Baada ya ubishi na headlines za muda mrefu kuhusiana na mchezo wa El Clasico kati ya FC Barcelona dhidi ya Real Madrid katika uwanja wa Nou Camp, ni nani ataibuka mbabe? Hatimaye usiku wa Mei 6, 2018, macho na masikio ya mashabiki wa soka ulimwenguni yalielekezwa Camp Nou kufahamu ni timu gani itaibuka mbabe dhidi ya mwenzake. FC Barcelona ikiwa nyumbani wamejikuta wakilazimishwa sare ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya Real Madrid. Magoli ya Barcelona yakifungwa na Luis Suarez dakika ya 10 na Lionel Messi dakika ya 52, wakati magoli ya Real Madrid wao yalifungwa na Cristiano Ronaldo dakika ya 15 na Gareth Bale dakika ya 72, ambao yalidumu kwa dakika zote 90 na kufanya mchezo kumalizika kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Game hiyo ilimalizika kwa star wa Real Madrid Cristiano Ronaldo kucheza kwa dakika 45 pekee kufuatia kuumia enka, jeraha ambalo linatajwa litamweka nje ya uwanja kwa takriban wiki mbili. Lakini kitu kikubwa ambacho amefanya Cristiano Ronaldo katika game hiyo baada ya kufunga goli ni kwamba anakuwa amefikia rekodi ya mkongwe wa Real Madrid Di Stefano ya kuwa mchezaji wa Real Madrid aliyefunga magoli mengi kwenye El Clasico, akifunga magoli 18 katika game 33, wakati Di Stefano aliweka rekodi hiyo akicheza game 30 na kufunga magoli 18. Na maana Cristiano Ronaldo amemzidi Di Stefano game 3 za El Clasico kufikia rekodi hiyo. Lakini pia hiyo ilikuwa ni game ya mwisho ya El Clasico kwa star na nahodha wa timu ya FC Barcelona Andre Iniesta, ambaye amedumu katika klabu hiyo toka enzi za utoto wake. Iniesta hii ndio game yake ya mwisho kutokana na msimu huu ametangaza rasmi kwamba anaondoka FC Barcelona, japokuwa bado hajataja anaenda kucheza timu gani, lakini mwenyewe amethibitisha kwamba atacheza soka nje ya bara la Ulaya kwa sababu anahofia kucheza against FC Barcelona kwa mara nyingine tena, kitu ambacho asingependa kuona kikitokea. Kitu kingine cha kufahamu ni kwamba Luis Suarez baada ya kufunga goli moja na kutoa assist ya goli la Messi, anakuwa katika kila msimu kuanzia msimu 2013 2014 ametoa assist zaidi ya 10 na kuendelea, assist kuanzia 10 na kuendelea. Nikukumbushe tu msimu 2013 2014 Luis Suarez alifunga magoli 30 na kutoa assist 12, wakati msimu 2014 2015 alifunga goli 16 na kutoa assist 14. Msimu 2015 16 alifunga magoli 40 na kutoa assist 16. Msimu 2016 17 alifunga magoli 29 na kutoa assist 13, na msimu 2017 2018 baada ya kutoa assist ya jana anakuwa amefikisha assist 10 La Liga msimu huu na kufunga magoli 24. Katika ligi kuu Hispania La Liga, Lionel Messi ni vilabu viwili pekee ndo amevifunga magoli mengi zaidi ya Real Madrid katika La Liga. Ina maana Sevilla amefunga magoli 31 jumla, wakati Atletico Madrid imefunga magoli 28, wakifuatiwa na Real Madrid waliofungwa magoli 26. Ina maana katika vilabu 20 vinavyoshiriki La Liga, japokuwa katika kila msimu kuna vilabu vitatu vinashuka, ni vilabu vitatu ambavyo Lionel Messi anaongoza kuvifunga. Cha kwanza ni Sevilla, cha pili ni Atletico Madrid, hawa ni wapinzani wa jadi wa Real Madrid, na Real Madrid wakishika nafasi ya tatu kwa kufungwa magoli 26. Kitu cha mwisho cha kufahamu ni kwamba Lionel Messi akiichezea FC Barcelona michezo 551 na Cristiano Ronaldo akicheza michezo 449 akiwa na Real Madrid, kila mmoja ameifungia timu yake yani goli la 1000. Cristiano Ronaldo pia kwa sasa ameifungia Real Madrid magoli 43 katika mashindano yote msimu huu, akivunja rekodi yake ya msimu uliopita akiwa ameifungia magoli 42 kwa msimu. Amevunja rekodi hiyo akiwa bado game 4 kumalizika kwa msimu wa ligi kuu Hispania La Liga, lakini pia ana nafasi katika game ya finali ya UEFA Champions League. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Millard Ayo _ ni kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi ni Ramadhani Mwalondo.